Mambo. Eh, bibi. Samahani kidogo. Vipi, uko poa?
Uko poa.
Mbona kama umekasirika au nakusumbua?
Sijakasirika. Unanisumbua ndio, sema kilichokuleta tena.
Wazuri hawalingagi bwana. Hmm? Hebu kuwa mpole basi.
Niambie.
Ah, basi kama una haraka naomba nipe namba zako, nitakupigia simu baadaye tuongee kwa utulivu.
Mimi sina simu.
Acha kuniongopea bwana.
Sina simu, umeniona nayo mimi hapa?
Jina lako nani?
Naitwa Nuru.
Nuru. Ah, mimi nina simu mbili, sawa. Nataka nikupe hii simu moja na laini yangu ipo huko. Nitakupigia simu baadaye kwa hii simu. Sawa. Humu kuna laini yangu. Sawa. Kwa hiyo usizime simu na usitoe hii laini. Nitakupigia mimi kwa namba yangu nyingine ili tuweze kuwasiliana, sawa?
Mimi naogopa.
Kunjua nafsi basi na wewe.
Au nitaificha.
Eh, mtu unajiongeze. Unaishi wapi sasa?
Naishi hapo tu, sio mbali.
Mm. Poa basi nitakupigia, sawa?
Ah, poa.
Eh, ila wewe mzuri basi. Sema asante basi. Oho.
Karibu.
Poa bwana, vipi?
Ah, fresh kama kawaida.
Kama kawa. Naona unang'ata.
Eh, hilo sio swali, hilo jibu. Karibu.
Safi sana.
Mm.
Ndugu yangu bwana.
Mm.
Mimi mtami sihami tena ise.
Kwa nini?
Kaka, nimekiona chombo hiko hapa. Ah, ise mpaka nimepagawa kaka.
Vitu vyako hivyo.
Eh, bwana binti ana kishepu fulani. Ana kimwanya. Ah. Yaani nimepagawa kweli kweli kakaangu, huwezi amini. Nimempa mpaka simu yangu.
Ah, hadi simu kaka.
Nimempa simu kwa sababu gani? Nimedai anipe namba zake za simu ili nimpigie. Akasema simu hana. Nikaona sio kesi. Nikaingia mfukoni nikampa ile simu ndogo ili nini? Nimpigie tuweze kuonana naye. Kaka, binti ni mzuri. Eh.
Ila angalia mzee, watoto wa uswazi hapa sio wazuri.
Sababu gani sasa?
Oho, shauri yako. Kuwa makini, wanalia watu, wanachapika watu hapa. Wanachapika.
Kivipi sijakuelewa hapo.
Hivyo mimi nakwambia, sababu leo unatoa wewe simu uweze ukajua kutwa mzima leo ataongwa na watu wangapi. Mwisho wa kuja kuingia kwenye mkenge.
Ila kwa huyu hapana bwana. Huyu hauna dili naye kabisa huyu. Hauna dili naye kabisa huyu.
Tuendelee msosi.
Na mimi nitakula ugali si upo?
Eh.
Eh, nitakula.